Mtakatifu,
Semina, semina, semina. Kituo cha Mtakatifu Paulo cha Jimbo Kuu Katoliki Arusha kilichopo Sinoni wamekuandalia semina ya Bikira Maria na watakatifu wote. Semina hii itaanza tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024 hadi tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2024 katika kituo cha Mtakatifu Paulo Sinoni kuanzia saa 9 kamili alasiri hadi saa 12 kamili jioni. Wawezeshaji ni Padre William Walugenge wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, Katekista Vincent Mbanda wa Jimbo Kuu la Dodoma pamoja na Katekista Peterson Nasari, mratibu wa kituo cha Mtakatifu Paulo. Huduma za maombi na maombezi zitafanyika. Njoo tujifunze umuhimu wa watakatifu katika maisha ya Mkristo. Tangazo hili limetolewa kwako na mratibu wa kituo Katekista Peterson Nasari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 20 74 54. Usikiapo tangazo hili, mjulishe na jirani yako. Wote mnakaribishwa.
mkuu wa mabikira, mama wa Kristo Yesu, mama wa neema ya Mungu.
Sijasikia amina. Amina. Tukae. Wapendwa ndugu zangu, tunamshukuru Mungu tumesogea mbele. Leo ni karibu kabisa na mwisho wa semina yetu, tumebakisha tu siku ya kesho. Kesho tunaenda kumalizia. Ni semina ya Bikira Maria na watakatifu wote. Tulishapita kwa Mama Bikira Maria, tukazungumza vizuri kabisa nafasi ya Bikira Maria katika kanisa na kwa nini tunamuomba atuombee na yeye ni nani katika kanisa. Na walimu waliofundisha walifundisha sana kwa namna ya kueleweka. Basi leo tunaendelea. Jana tumeangalia ushirika wa watakatifu na tukaanza kuangalia kanisa la washindi. Nilisema kanisa la Mungu ni moja, limegawanyika katika makundi matatu. Limegawanyika katika makundi matatu. Kuna kanisa la washindi, ni wale watakatifu ambao wameshafika mbinguni, wote katika umoja wao. Na nikasema hawa ni wengi sana, sio wachache, wengi sana. Wale ambao kanisa limewatambua rasmi na kuwatangaza rasmi ni theluthi moja tu, theluthi kidogo sana kati ya walio wengi sana. Tuliona maandiko matakatifu yakasema ni umati mkubwa, wala hakuna mtu anayeweza kuhesabu. Watu wengi sana sana walionekana kule mbinguni ambao wamevikwa mavazi meupe, wanaomsifu Mungu na kumtukuza Mungu usiku na mchana, ni wengi sana. Tumsifu Yesu Kristo. Na tukaona pointi ya msingi na ambayo ndio mimi nataka uishike katika somo la jana, isiondoke kwenye akili yako, kwamba watakatifu walioko mbinguni wanaweza kutuombea. Na ushahidi tukaupata kwenye maandiko matakatifu katika kitabu cha Ufunuo sura ya 5 aya 8 kwamba ameonekana malaika wenye vinubi na vitezo ambavyo ndani yake vimejaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu, kwamba watakatifu wanatuombea. Lakini tukaangalia katika kitabu cha pili cha Makabayo, kitabu cha pili cha Makabayo sura ya 15 aya 12 mpaka ya 16, tukaona kuhani mkuu Onia aliyeishi zamani sana akiwaombea watu wa Mungu. Ilionekana katika maono, katika mafunuo, Mungu anamfunulia Yuda wakiwa katika shida na hofu ya vita, anamuonyesha mtu ambaye aliishi miaka ya zamani sana, anaitwa kuhani wa Mungu Onia, akiwaombea watu wa mji mtakatifu kwa bidii. Lakini katika maono hayo hayo Yeremia naye anaonekana pia akiwaombea watu na kumletea Yuda upanga, akimwambia kwamba pokea upanga huu uliopewa na Mungu na kwa upanga huu utashinda. Lakini maandiko yanasema hawa wawili Yeremia na Onia walikuwa wanawaombea watu wa Mungu kwa bidii sana. Sifu Yesu Kristo.
Kumbe watakatifu wanatuombea. Hizi sio hadithi za kutunga, bali ni maandiko matakatifu yanatufundisha. Sasa kuna kitu kimoja kabla sijahama kwenye ushirika wa watakatifu, nataka nikiseme vizuri tukielewe. Tunaposema utakatifu, kuna ngazi au kuna heshima. Heshima ambazo tunatoa zina ngazi kuu tatu. Heshima kwa watakatifu au kwa utakatifu zina ngazi kuu tatu. Sifu Yesu Kristo. Kuna ngazi ambayo inaitwa dulia. Haya ni maneno ya Kilatini. Hebu sema dulia. Sema dulia. Dulia ni heshima kwa vitakatifu vyote na watakatifu wote ambao tunawajua. Tunaposema neno dulia linamaanisha ni heshima ambayo tunaweza tukawapa watakatifu wote wote ambao ni wanaitwa watakatifu. Tunawaheshimu kwa heshima ya dulia, heshima ambayo haiendi juu sana, lakini ni heshima ambayo tunaanza tunapowaheshimu watakatifu tunasema dulia. Sema tena dulia. Lakini kuna heshima nyingine ya katikati ambayo haifiki kwenye heshima ya Mungu wala haishuki chini, inaitwa hyperdulia. Sema hyperdulia. Sema hyperdulia. Hyperdulia ni heshima ya ambayo inapewa kiumbe wa pekee ambaye amepewa heshima na Mungu, na heshima hii amepewa Mama Bikira Maria kulingana na nafasi yake na mambo ambayo Mungu alimheshimisha kwayo, kumleta mkombozi, kumleta Mungu duniani, hii kumbeba Mungu tumboni kwake. Hii ni heshima ya pekee ambayo anapewa Mama Bikira Maria. Kwa hiyo tunapomheshimu Bikira Maria, tunamheshimu kwa heshima juu ya watakatifu wengine, lakini haifiki kwenye heshima ya Mungu. Amina. Haifiki kwenye heshima ya nani? Ya Mungu. Hagusi utakatifu wa kimungu. Hatumwabudu Bikira Maria, ila tunamheshimu kwa heshima ya juu ya watakatifu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Inapofika kwenye heshima ya Mungu sasa tunasema latria. Hebu sema latria. Sema tena latria. Latria hii ndiyo heshima ya juu kabisa ambayo anapewa Mwenyezi Mungu peke yake. Yeye tunamwabudu, yeye tunamuinamia, tunampa heshima ya hali ya juu ambayo hawezi kupewa kiumbe yoyote isipokuwa yeye peke yake. Hiyo ni latria. Kwa hizo ndizo ngazi za utakatifu. Sasa hatuna viswahili vyake. Sifu Yesu Kristo. Hatuna Kiswahili cha hyperdulia ambacho tunaweza kuweka hapo. Hatuna heshima, neno ambalo linaleta heshima ya pekee kwa kiumbe wa pekee. Hata tunaposema sanamu au tunaposema kuabudu msalaba, ni kwa sababu kuna kitu kinapwaya kwenye Kiswahili. Kuna neno aliingii pale. Kienda kwa Waingereza wao, na wao wana maneno matatu. Waingereza, tunapokuja sasa heshima ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunajua Ijumaa Kuu tunasema kuabudu nini? Msalaba, si ndio jamani? Tunasema kuabudu msalaba, ambapo kama ingekuwa tafsiri ya Kiingereza tungesema worship of the cross, kuabudu msalaba, worship of the cross, si ndio tafsiri ya Kiingereza? Sasa ukienda kwa Waingereza wao wana maneno pia matatu ambayo yanatofautisha heshima. Heshima ya kawaida wanasema respect. Tunatoa heshima kwa vitu vyote ambavyo vinastahili heshima. Naweza nikakuheshimu, naweza nikaheshimu yule, naweza nikaheshimu hata simu yangu, naweza nikaheshimu kitu chochote ambacho moyo wangu unaona ni cha heshima. Naheshimu watakatifu. Lakini wanapotoa heshima kwa kitu cha pekee ambacho kiko juu ya heshima ya vitu vingine, wanasema veneration. Hebu sema veneration. Hebu sema veneration. Hata ukienda kwenye misale ya waumini ya Kiingereza, ukifungua ile ibada ya Ijumaa Kuu, kile kipengele cha kuabudu msalaba Haijaandikwa kwa worship of the cross, imeandikwa veneration of the cross. Sifu Yesu Kristo. Ni heshima ya pekee kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo ambao ulituletea wokovu duniani. Hatuwezi tukasema heshima na msalaba nao tukasema heshima ya kawaida kama ya vitu vingine. Kwa nini heshima inayotolewa kwa msalabani ni heshima kubwa? Kwa nini msalaba ndiyo bendera ya wokovu wetu? Ni kwa njia ya msalaba historia ya dunia ilibadilika. Ni kwa njia ya msalaba sisi tunaitwa wana wa Mungu. Ni kwa njia ya msalaba ukombozi umetufikia. Ni kwa njia ya msalaba tumekombolewa. Sasa mababa walipokuwa wanatafuta Kiswahili cha kuweka pale kinacholeta heshima inayofanana na tendo lile kubwa la Kiswahili, hakukuwa na neno lenye tafsiri ya veneration of the cross. Wakasema kuabudu msalaba, lakini kunako tafsirika. Sifu Yesu Kristo. Kunako tafsirika, kuna tafsirikaje sasa? Unapoangalia msalaba huu, hiki ni kielelezo cha imani yetu, na mwalimu mzuri ni yule anayetumia vielelezo. Unapoangalia msalaba, macho yako hayawezi kuishia kwenye huu msalaba, yanaenda mbele mpaka yanamkuta Yesu aliyesulubiwa msalabani. Halo? Mpaka yanamkuta Yesu aliyesulubiwa wapi? Msalabani. Ndiye tunayemwabudu. Kwa hiyo unapotoa heshima kwa msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kweli sio kwamba tunaabudu msalaba ule wala sanamu ile, ila tunamwabudu yule aliyesulubiwa msalabani, na ndivyo tunavyoimba, huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu wetu umetundikwa juu yake. Njooni, njooni tuuabudu. Tuuabudu nini? Tuuabudu ule wokovu uliotundikwa wapi? Msalabani. Kwa tuna neno la katikati pale, veneration la Kiingereza, lakini Kiswahili chake hakipo. Tunapoenda kwenye heshima ya juu sana kwa Waingereza, wanasema worship au adoration. Adoration na worship ni neno la heshima ambayo hiyo heshima anapewa Mungu peke yake. Kuabudu, kuabudu, kumwabudu Mungu ni heshima ya juu sana ambayo anapewa Mungu peke yake. Sasa Kiswahili kimejibana. Kuna maneno ambayo unaweza ukayafahamu kwa Kiingereza lakini haujui Kiswahili chake. Sifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaporudi kwenye heshima ya utakatifu, ndio sasa tunakuta hizi ngazi kuu tatu. Dulia ambayo ni heshima ya watakatifu wote, Hyperdulia heshima kwa Mama Bikira Maria, na Latria heshima kwa Mwenyezi Mungu. Amina. Sifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Bikira Maria anaheshimiwa kwa hiyo ngazi ya juu ya watakatifu wengine. Jana tulizungumza sana habari za hawa watakatifu au kanisa la washindi ambao wako mbinguni, namna ambavyo wanaweza kutuombea, namna ambavyo tunaweza kushiriki nao. Lakini sasa niseme pointi moja katika somo la jana tupate kujua. Hawa watakatifu nilisema kwamba wanaweza wakatutokea wakaongea na sisi kama Mungu akitoa hiyo neema. Sio lazima. Sisi tunachopaswa kufanya ni kuamini kwamba wapo na wanatuombea na kuwaomba maombezi yao kwa imani. Lakini sio kwamba lazima. Kuna wengine wanalazimisha, Bikira Maria, naomba utokee hapa nikuone. Usiombe, maana hujui anaweza akaja kwa staili ambayo huwezi kuvumilia. Yule ni mtakatifu. Wewe acha, kama akipenda aje. Mimi nasemaga inatosha kuamini kwangu. Sifu Yesu Kristo. Sasa imethibitishwa mara nyingi hawa watakatifu wametokea sehemu mbalimbali na wamewatokea watu mbalimbali. Kanisa limethibitisha mara nyingi sana, mara nyingi sana. Tumeona Bikira Maria akiwatokea watoto wa Fatima mara kadhaa. Alitokea kule Kibeho, Rwanda. Ametokea sehemu nyingi Zilizothibitishwa na kanisa. Lakini hata hawa watakatifu wametokea mara nyingi. Tumeona Mtakatifu Petro akimtokea Mtakatifu Rita enzi ya uhai wake. Tumeona. Sasa ninacho pointi yangu hapa ni hii. Naomba unielewe vizuri. Hawa watakatifu wanatutokea. Sasa usisahau kuna kitu kinaitwa mizimu. Halo? Kuna kitu kinaitwa nini? Mizimu. Na hii mizimu ni nini? Ukiuliza Wameru, Wachaga, watakwambia ni roho za watu waliokufa. Halo? Si ni kweli? Kiuliza makabila haya ya kwetu huku, watakwambia ni roho za watu waliokufa. Wao wanaamini kwamba roho za watu waliokufa zipo na zinaweza kula chakula na tunazipa ibada na tunazitolea sadaka. Tunawachinjia mbuzi, tunawachinjia ng'ombe, tunawachinjia hivyo, tunawapa pombe, tunawapa maziwa, tukiamini kwamba wanakula. Sasa hapa ndipo ambapo watu wengi wamepotelea. Msifu Yesu Kristo. Sasa tukiongea habari ya watakatifu, tusipoongea pia na mizimu, ili tukajua namna ya kutofautisha mizimu na watakatifu, ni rahisi sana kupotea, hasa wewe ambaye umeshaamini kwa masomo haya kwamba kuna watakatifu. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema kadhalika hizi roho za giza zinajifanya wakati mwingine malaika wa nuru, huwa zinajifanya malaika wa nuru na zinatutokea. Sasa lazima ujue kwanza mizimu ni nini, ili uitofautishe kabisa kabisa na watakatifu. Mizimu ni mapepo. Hebu sema ni mapepo. Ni aina ya mapepo. Utawala wa giza umegawanyika makundi mbalimbali, makundi mbalimbali na wizara mbalimbali. Kuna wanaitwa majini, hayo pia ni mapepo. Kuna vibengwa, vinyamkera, makata, maimuna, subisubiani, lewetani, sharifu, hayo yote ni aina ya mapepo. Lakini kuna wizara mbalimbali. Kuna wizara inayoshughulika na mila na desturi za watu, inayoshughulika traditional za watu kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Hii wizara inayoshughulika na makabila na mila za watu kwenye ulimwengu wa roho wa shetani ndiyo inayoitwa mizimu. Ni malaika waasi walioasi pamoja na Lusiferi. Lusiferi alipokuwa anagawanya wizara zake, mamlaka yake, ufalme wake, akaweka wizara ya mizimu ambayo sasa kazi yake kubwa ni kushughulikia makabila na mila na desturi za watu. Sifu Yesu Kristo. Hiyo ndio mizimu. Mizimu sio roho za watu waliokufa, hapana. Mizimu ni roho chafu za shetani, ni malaika waasi. Na yenyewe kama vile watakatifu, na yenyewe wakati mwingine inaweza ikakutokea ama kwenye ndoto ama physically wa kabisa. Wakati kuna watu wameona, so, nimemuona shangazi yangu, nimemuona babu yangu, nimemuona mama yangu aliyekufaga siku nyingi, ameniambia 1 2 3 4 5. Sifu Yesu Kristo. Hapa ndipo panapohitaji hekima ya hali ya juu na neema ya kimungu. Wakati mwingine wanavaa sura, na wakati mwingine anaweza akaja kwa njia ambayo huwezi kutofautisha kama huna uelewa mpana wa mambo ya mbinguni. Ndivyo ilivyotokea kwa Nabii Samueli na Sauli. Kiangalia kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 28 kuanzia aya ya 4 mpaka ya 19. Kitabu cha kwanza cha Samueli. Nani anafungua Biblia simuone? Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 28 Kuanzia aya 4 mpaka ya 19. Hapa tunakuta story ya nabii ya mfalme Sauli. Mfalme Sauli ni kati ya wafalme ambao walifanya mambo mengi mazuri na Mungu akampenda akamheshimisha. Lakini aliishi wakati wa Nabii Samueli. Nabii Samueli ndiye alikuwa mnenaji wa mambo ya Mungu, ndiye alikuwa analeta habari za Mungu kwa Sauli kwenye utawala wa Sauli. Anamwambia Mungu amesema fanya hiki, fanya hiki, naye anafanya. Na kipindi ambacho alikuwa akimsikiliza Nabii Samueli alifanikiwa sana. Lakini baadaye Sauli alifanya kosa moja. Mungu akamwambia nenda vitani ukapigane. Na unapoenda vitani, vitu vyote utakavyoteka nyara, teketeza vyote. Vyote, usibakishe hata kimoja. Mfalme Sauli akaenda vitani. Amepewa ujumbe wa Mungu na Nabii Samueli. Akateka nyara ng'ombe na kondoo na punda.